Hello, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo, buheri wa afya kabisa popote pale ulipo, lakini kama afya yako haiko poa nikupe pole kidogo, lakini nikuombe Mwenyezi Mungu arejeshe afya na uzima katika mwili wako ili uweze kuendelea na shughuli zako za kila siku katika ujenzi wa taifa lako. Lakini niseme asante kwa kuendelea kuwa nasi na asante kwa kuwa mwanafamilia wa Hatua TV. Karibu katika mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Moja kati ya kitu ambacho kinamfanya msanii azidi kuwa imara na kusimama siku zote, basi ni uwezo mkubwa wa kurekodi, uwezo mkubwa wa kushinda studio, uwezo mkubwa wa kutengeneza nyimbo kali ambazo zitawafanya watu wasichoke, watu wasiishiwe ile hamu ya kutaka kukusikia. Moja kati ya watu wanaoongoza kwa mauzo katika muziki wa hip hop ni Tupac ambaye alishafariki miaka mingi nyuma, lakini kwa nini mpaka saizi anaendelea kuongoza kwa mauzo? Ni kwa sababu alikuwa ni mtu aliyewekeza kwenye kurekodi sana. Rekodi zake zilikuwa nyingi studio, mpaka kufariki kwake bado zinaendelea kutolewa. Album nyingi zimetoka za Tupac akiwa yeye hayupo duniani, na hiyo fedha imeendelea kunufaisha familia yake, mama yake mzazi na mambo mengine kadha wa kadha. Jambo hilo ndilo linalolifanya msanii wa kizazi kipya nchini Tanzania, msanii wa muziki wa Bongo Flava, moja kati ya giants ambao bila kuzungumziwa kwa sasa Bongo Flava ijaenda. Hapa namzungumzia Rajab Harmonize, Konde Boy, Tembo, Jeshi himself aka Bakhresa, jina jipya ambalo anajiita kwa sasa. Kaingia studio kurekodi bonge moja la ngoma. Hakika kwa baadhi ya watu wa karibu waliofanikiwa kuisikia ngoma hiyo, ni ngoma moja hatari sana. Wengi tunafahamu kwamba alishatangaza ujio wa ngoma mpya tarehe 4 ya mwezi wa 5 kabla ya Afro East. Ni bonge moja la ngoma hakika katika hili itakuwa ni bonge moja la surprise. Sasa unajua ni kitu gani kilijitokeza kipindi ngoma hiyo inarekodiwa? Hapa ndo kuna fun joke moja kubwa sana, kuna kichekesho kikubwa sana ambacho kilijitokeza. Kwanza Ibraah wa Konde Music Worldwide alithibitisha wa kwanza kabisa kwamba hili goma likishaachiwa ni hatari. Natamani hili goma brother angeniruhusu hata nikohoe tu au niweke ka kionjo kokote kale, kwa sababu ni bonge moja la ngoma, itaenda kuwa bonge moja la hit song. Na ilirekodiwa Brianna kama kawaida huwa kai mbali na Harmonize. Sasa wakawa wanabishana Ibraah na Brianna, nani aweke kisauti chake ndani ya hiyo ngoma, lakini Mwamba akasema kikohozi cha Harmonize pamoja na yao yao vinatosha kabisa ndani ya ngoma hiyo inayokuja tarehe 4. Kwa nini hii nyimbo watu wengi wanahisi inaweza ikawa inaitwa Bakhresa? Nikutoe tu hofu kwa sababu wengi walikuwa wanasema Harmonize ameamua kujiita Bakhresa kwa sababu Diamond Platnumz anajiita Dangote, kutokana na kile kiburi ya pesa ambayo watu wanayo kwa sasa, kwamba anaweza kujiita Bakhresa kwa sababu ana pesa ya kutosha, ama Diamond Platnumz anajiita Dangote kwa sababu ana pesa ya kutosha. Si hivyo, wengi tunadhani na tunahisi kitu ambacho 100% kama sio 90% Bakhresa inaweza ikawa ni ngoma mpya inayokuja, ni new project ambayo inaweza ikaachiwa tarehe 4. Mimi ni nani niseme yaliyoko ndani, ila trust me, kuna siku utakuja kuniambia hapa kwamba D wa Hatua TV alizungumza na nazungumza wazi kwamba mimi kama David nafahamu kabisa kwamba ngoma itakayoachiwa itaitwa Bakhresa, kwa sababu ile hashtag inayopita kwa kasi sana saizi inaonyesha dhahiri kabisa Harmonize ameamua kuipa jina hilo hiyo ngoma ama project yake inayokuja ya Bakhresa. Sasa amazing thing ni kwamba Harmonize ni moja kati ya watu ambao wanarekodi kila uchao, muda wote, muda mwingi yuko studio akifanya recording, na hii imemfanya kujilimbikizia nyimbo nyingi zaidi ndani.
Can you imagine, inaachiwa album ya pili huku tayari album ya tatu ikiwa imeshakamilika, na bado mtu anakuahidi kukuachia nyimbo 12 ndani ya mwaka, wakati tayari mwaka huu huu unatarajia kupokea tena album nyingine. Hii ni nguvu kubwa sana ya uandishi na nguvu kubwa sana ya kurekod ya Harmonize. Moja kati ya vitu ambavyo hata Diamond Platnumz alishawahi kuvithibitisha kwamba miongoni mwa watu ambao wanawaheshimu na anajua wana kipaji kikubwa sana nchini Tanzania basi ni Harmonize, kwa uwezo wake mkubwa wa kuandika lakini kutochoka kuingia studio. Yes, hii ni moja kati ya vitu ambavyo tumpongeze Diamond Platnumz kwa sababu alishajengea hii spirit kwa vijana wake wote walioko WCB. Wanasema wewe utalala ndio, hivi unalalaje wakati unamuona bosi anakesha studio? Saa 8 saa 9 usiku bosi unamuona yuko studio, alafu wewe unalala usingizi. So anasema hii working spirit alishaitoa kwa Diamond Platnumz ambaye alikuwa ndiye dingi yake, ndiye msimamiaji wake wa kazi zake enzi hizo, yuko Wasafi Classic baby. Yes, hata kama mtu umekuwa penye mazuri unatakiwa kurudisha fadhila. Hii iko wazi kabisa. Mashabiki wa Konde Music Worldwide msinishambulie, maana najua ni wa moto kabisa, mchelewi kuporomosha matusi kwenye ulimwengu wa comment huko, lakini huu ni uhalisia. Nguvu ya kurekod kila kwa kasi zaidi, nguvu ya kurekodi kila muda, nguvu ya kurekodi nyimbo nyingi zaidi, hii waliitoa kwa Diamond Platnumz. Interviews nyingi alishawahi kuzungumza kwamba mimi huwa na rekodi zaidi kipindi ambacho najua nina nguvu na nina uwezo, kwa sababu kuna wakati nitashindwa ama nitaikosa hiyo nguvu ya kurekod. Anasema kuna siku nitashindwa kuimba, nitaumwa, lakini bado nitaendelea kutoa nyimbo. Hii ni moja kati ya kitu ambacho kama nilivyotanguliza kukuambia hapo awali kinambeba Tupac Shakur mpaka sasa. Ni rapper ambaye alishafariki miaka mingi nyuma huko 1990 something, lakini bado anaishi mpaka sasa. Nyimbo zinazotolewa shangaa, hii ni nyimbo ya mwaka 2019, hii ni nyimbo mwaka 2018, hii nyimbo imetoka labda mwaka fulani, wakati yeye alishakufa miaka 1900 na kitu huko. So hii ni moja kati ya nguvu kubwa sana ambayo hata Konde Music Worldwide Harmonize naye anaenda kuirithisha kwa wadogo zake, kwa sababu Ibraah amethibitisha kwamba wakati hii hit song ijayo ikiwa inarekodiwa, yeye mwenyewe alikuwa studio kama picha zinazojionyesha, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wanamuinspire na kumpa nguvu zaidi ya kupambana siku hadi siku. Ukienda Konde Music Worldwide utaambiwa maisha ya Harmonize ni studio na si vinginevyo. Muda mwingi, muda wote yuko studio akirecord, akifanya music na stuff kama hizo. Wewe ni nani ulale urelax bosi akiwa kazini? Jibu ni haiwezekani. Yes, shout out kwa Konde Music Worldwide, lakini pia Konde Music Worldwide tayari wana EP ambayo inafanya vizuri zaidi katika nchi mbili za Afrika Mashariki, Tanzania na Kenya. Hii ni EP ya Kili ambayo kiuhalisia jana ilivunja rekodi kubwa sana ndani ya masaa 6 kuingiza nyimbo 4 kati ya 3 on trending. Inaonyesha ni kwa namna gani ambavyo watu walikuwa wanaisubiri kwa hamu sana. Lakini pia pongezi kubwa kwa Kili ni ile listening, I mean ile ni media tour alokuwa ameifanya nchini Kenya, imezaa matunda makubwa sana, kwa sababu moja kati ya wafuasi ambao wameipokea kwa mikono miwili hii EP yake ni raia ama ni wafuasi wake kutoka pale nchini Kenya. Ni watu ambao wamefurahia sana ujio wa ile EP, ni watu ambao kwa namna moja ama nyingine imekuwa na nguvu sana kwa upande wao. Wewe ni nani? Mimi ni nani? Tupinge juu ya hilo. Hongera Kili, lakini pia hongera Konde Music Worldwide. Endeleeni na spirit ya kurekodi nyimbo nyingi zaidi. Tunaisubiri hiyo hit song tarehe 4 ambayo mimi naamini itaitwa Bakhresa. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, ndugu mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini, lakini pia kuturn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Usisahau kushare na ndugu jamaa na rafiki, pia ni jambo jema sana. Acha comment yako, lakini pia like video zetu zile utakazoona zimekufurahisha. Hii ni Hatua TV, with you everywhere.